Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala ameweza kuandika bwana jumbe kwenye akaunti yake Instagram, na hapa bwana ameweza katika jumbe hizi zote,
Yep. Mm.
binafsi sielewa umemuelewa kwenye jumbe upi, lakini nimeelewa sana mimi kwenye ujumbe wake wa kwanza ambao anaongelea kuhusiana na huyu jamaa aliyemuuliza bilionea mmoja kwamba ulifanya fanyaje, ulipitia njia zipi mpaka ukawa bilionea.
Sawa. Sawa. Mpaka ukawa hivyo. Sawa. Sawa sawa.
Nimeelewa sana huyu bilionea alivyomjibu.
Mm. Yeah. Mwenyewe pia nilisoma nikasema yes, hawa ndo watu ambao jibu moja ambao ni zuri na kujenga wewe pia ambao leo ulizo unalizika unasema yes, nimesuzika kwa swali nilouliza, nimepata kitu. Mm?
Na Kajala bwana kama mwanamke amesapoti sana hii issue, japo aliyejibu alikuwa ni mwanaume, lakini yeye sasa kama mwanamke amesapoti sana hii issue, kwa sababu pia mwanamke katajwa kwa huyu bilionea.
Sawa. Yeah. Mm. Sawa. Sawa.
Huyu bilionea katika kumjibu yule jamaa aliyemuuliza kwamba ni jinsi gani ulifanya nini ulikifanya mpaka ukawa bilionea, huyu jamaa alimjibu kupitia mwanamke.
Sawa.
Bilionea hili swali linasema hivi: siku moja nikamuuliza bilionea, ilikuwaje mpaka wewe ukafanikisha mchongo huo wa kuwa bilionea?
Kaja kuwa bilionea.
Yule bilionea alisema, sahau kila kitu kuhusu wanawake, sahau kila kitu kuhusu wanawake na ufocus kwa mwanamke mmoja tu, itakusaidia kuachieve kila kitu kwenye maisha yako.
Kuhusu wanawake. Sawa. Kabisa.
Sahau kila kitu kuhusu wanawake na ufocus kwa mwanamke mmoja tu, itakusaidia kuachieve kila kitu kwenye maisha yako.
Mm. Kuhusu wanawake. Okay. Lakini mwanamke huyo awe ni yule mwenye akili pia na yeye. Mimi naongezea
Kwa sababu anasema anakuambia kwamba hivi huyo mwanamke atakusaidia wewe kuachieve.
wewe kuachieve kwa sababu
Kwa kama utaoa mwanamke ambaye hatakusaidia, huyo sio mwanamke.
Kwa sababu anasema kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake nyuma
Kuna mwanamke sio tu alikuwepo, alimsaidia. Kwa sababu anasema kwamba she will help you, manake atakusaidia kuachieve kila kitu kwenye maisha yako.
alimsaidia to achieve kile ambacho unakitaka. Sawa sawa,
Alafu hapa chini akaandika kwamba read the caption, kwamba soma hiyo caption hapo juu, if you want to create a better future, kama unataka kutengeneza maisha yako bora ya kesho.
maisha bora ya baadaye. Okay,
Anasema kwamba na kwamba if you want to create a better future for yourself and become successful.
sawa.
Kwamba soma huo ujumbe hapo chini hapo juu.
Mm.
Kwa manake Kajala kama mwanamke anawashauri, amependa kwamba hata boyfriend wake, hata mume wake, hata aliye naye sasa hivi katika mahusiano, anadai akomae na yeye, asikomae na makurumbembe wengine.
Sawa. Mm. Peke yake. Yeah.
Mwisho wa siku akaja kalamba garasa.
Akajikuta anaanza kumtafuta tena, afu kaja anamwambia mwambieni. Mwambieni kimeshaumana huku. Kwa maanake mwanamke ambaye ukiwa na mwanamke mmoja kwanza inasemekana kuchanganya changanya sometimes unaweza kukutana ukapata mikosi. Huyu mwanamke pia ukichanganya wanaume wengine unapata mikosi kwa sababu kila mtu ana matatizo yake.
Lakini sasa unaweza ukaa mwanangu na mwanamke mmoja lakini asikusaidie.
Yeah, inawezekana pia.
Umetulia naye, tumeng'ang'ana naye.
Hana si ndio hivyo, ndio maana nakwambia ukae unapotaka kuoa ukae uangalie huyu mwanamke. Ndio maana kitu uchumba wanasema kwamba ni kizuri pia kama unamjua kwamba huyu ana tabia hii, huyu anafanya huyu ananishauri hata kabla.
Unakusaidia.
Ndio maana unasikia kwa watu wanatoa ushuhuda, "Ah, huyu mimi nilikuwa rafiki yangu alikuwa ananishauri, nilikuwa na matatizo nini, nampigia simu ananishauri, anafanya." Kwa kuna wanawake ambao unaweza ukaa naye ukaishi naye kabisa, lakini kwenye kukubadilisha wewe ukawa unakomaa tu wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe ndio unakomaa nini, lakini pia sometimes sisi wanaume wengine huwa tu kumpa nafasi mwanamke kwamba unaonaje mimi nikifanya hiki, unasemaje mke wangu, unataka nifanye hiki na hiki na hiki na hiki, wewe unasemaje?
Umshirikishe.
Umshirikishe kwenye baadhi ya issue zako. Ana mawazo, yani kama ameweza kufanya hiki, anaweza kufanya vitu tofauti. Kwa maana yake tukimwambia kuna kitu, kuna kiasi fulani hapa cha hela, kuna shilingi 50,000 nilikuwa nafikiria nitafute vijana waanze kuniuzia mayai mtaani, alafu hela wanakuletea wewe kila siku nyumbani, unasemaje? Ah, kwa nini usifanye hiki au kusikuwe na mdada mmoja kanauza ndizi? Yaani tayari pale ameshakuongeza wazo jingine, maisha yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo pia kwa sisi kumhusisha mwanamke wako unaweza kufika ukawa bilionea kama huyu mshikaji. Anasema usimdharau kusema
Usimdhalau.
Kuna wale wanaume wenyewe wana utemi ule. Msikiliza mwanamke ana nini?
Yani ananiwasa mwanamke nini? Mimi namalizaga mchongo wangu mwenyewe.
Unaendeshwa na mawazo ya mwanamke.
Mwanamke sio kupa mchongo, usimwamini. Sawa, wanasema hivyo, usimwamini mwanamke kila kitu akajua, lakini kuna vitu vingine kama familia, kama huyo, kwa sababu unajua ni mtu ambaye ni ndugu yako.
Mshirikishe. Hivi ni kwa nini hilo pia wewe pia, kwa sababu hata wewe umesema kwamba hivi sawa, kuna mambo mengine hutakiwi kujua, lakini mambo mengine mshirikishe. Kwa nini unaamini hatakiwi kujua kila kitu?
Mwanamke bana ni mtu ambaye haaminiki.
Na ndio maana hata maandiko yanasema
Yani unaweza tushina kwa akili. Kwa hiyo unaweza kumwambia kila kitu, yani akajua A to Z. Unaingizaga shingapi, unafanya hiki na hiki, baadhi ya biashara zingine ziko sehemu fulani, ziko hivi na hivi na hivi. Kumbe naye akaja akashawishika, maskini wa Mungu, akapata mwanaume akamshawishi, akaja akawa ndo akakuchota, ndio kwa yani sometimes una ajue nusu nusu tu sawa, lakini muamini ni mke wangu, lakini baadhi ya vitu vingine sio kila kitu na hiki ya ushafikia, usiona kwamba hapa tumefikia hatua fulani.
akakuchota. Labda uzeeni kabisa.
Naambia mke wangu, afu unajua kuna mradi fulani hivi, kuna hiki na hiki na hiki hivyo, lakini sasa hivi mkiwa bado mko vijana, sasa huwezi jua anafikiria nini kichwani. Unajua akili ya mtu pia kumjua anafikiria nini inakuwa ni kazi.
Mtu mmoja bwana anasema kwamba mwanamke sio ndugu yako.
Kabisa kabisa, yani hiyo inakubalika.
Mwanamke sio ndugu yako.
Ishi kwa akili sana katika maisha haya.
Jamani, hatuwatenge wanawake, lakini wanawake ni hatari.
Mnatutesa, mnatunyanyasa, yani mnabadilika badilika sana.
Ndio maana tunajificha ficha.
Ni kama vinyonga, yani leo yuko hivi, akikutana na kitu hiki anafanya anabadilika rangi.
Lakini pia Kajala akaja akaandika kwamba stop dating men, achana na kudeti na mwanaume ambaye hajui chochote kuhusu date nights, vacations, surprises and the flowers.
Sawa? Usijisumbue kusema mwanamke kudate na mtu ambaye hajui mambo ya surprise, kukupeleka kwenda kupata, kupeleka vacation, mambo kuletea maua, my dollies, mami dollies.
Date nights, vacation.
Kwa hiyo kama wanaume wa hivyo basi mimi ndo nipo kabisa na ujumbe unanihusu mimi. Nahisi mwanamke wangu ataniacha kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao siwezi kuleta maua.
Huko
Mambo ya vacation hayapo.
tunasema wewe uko busy na maisha.
Mambo ya maua itakuwa ni changamoto. Tena kikubwa umekula ndio nini? Fresh ama achana maua nini? Uharibifu tu wa mazingira.
Eti swala nimekula.
Umekula, nimeshakula. Fresh. Angalia movie hata za kina Lufufu humu. Pumzika hapo. Kwa hakuna haja ya kwanza kuweka vitu vingine. Ya nini yote haya kujichosha tu. Inakuwa sio shikaji. Mambo ni moto sana. Huyo ni Kajala Masanja.
Kajala Masanja. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini weka comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Kajala Masanja kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye story kwamba bwana, ukitaka mwanaume kufanikiwa basi kuwa na mwanamke mmoja ambaye atakusaidia kuachieve kila kitu kwenye maisha yako. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Again.